Mmoja anayefanya vizuri, si tushavuka huko. Tunao wengi, wewe niambie Petit.
Bongo saizi wasanii wanaofaa vizuri wako wengi baba.
Wewe niambie Petit Lilika wasanii wangapi wanafanya vizuri?
Wako wengi.
Okay, basi hata watatu.
Marioo, Rayvanny, Harmonize.
Eh? Eh?
Diamond
Petit, mimi na swali moja kama meneja lakini pia same time kama mdau wa muziki Tanzania. Ukiambiwa utaje msanii namba moja Tanzania ambaye pia anafanya vizuri duniani, unaweza kumtaja msanii gani?
Sijaelewa swali lako yani.
Wewe kama mdau wa muziki Tanzania na kama meneja wa wasanii na unafuatilia vizuri sana muziki, ukiambiwa utaje msanii ambaye anawakilisha vizuri Tanzania duniani, utamtaja msanii gani?
Hao ni wapo wengi, sasa nikimtaja ni mmoja itakuwa changamoto.
Mmoja tu.
Hiyo itakuwa ni changamoto kidogo, lakini mimi najua wapo wengi ambao wanafanya vizuri huko kimataifa, wapo wengi wanafanya vizuri hapa na kimataifa pia. Kwa hiyo siwezi kumtaja msanii mmoja na wakati kichwa changu ni kina wasanii wengi.
Mtaje msanii namba moja.
Siwezi kumtaja ni msanii namba moja, bali
Zombi njoo hapa, zombi njoo ili njoo.
Dadio.
bwana,
AKA
Mimi sikia, kabla hujaenda mbali zaidi, S2kizzy, tulikuwa namuuliza meneja, huyu ni meneja wa msanii anayefanya vizuri na meneja na mdau wa muziki. Nimeuliza swali, akiambiwa amtaje msanii namba moja anayefanya vizuri kimataifa kutoka Tanzania, Anajivutavuta tumuelewi.
Wa nini msanii wa nini?
Wewe nani?
Wewe kwako nani?
Wasanii wanafaa vizuri kimataifa?
Mmoja
Msanii namba moja anayefanya vizuri kimataifa.
Yaani anafaa vizuri kimataifa?
kutoka Tanzania.
Hapo wengi, Rayvanny, Diamond, Rayvanny.
Mmoja.
Sisi tumekwambia namba moja na msanii mmoja.
sasa hiyo inakuwa mnatoa mtihani.
Sasa haiwezekani kila msanii anafaa vizuri kimpango wake. Kwa mfano saizi uweze kusema nyimbo inafaa vizuri kimataifa nyimbo gani?
Komasava.
Sasa kwa saizi unaongelea saizi unaongelea lini?
Ili swali
Utaenda kwenye hip hop, msanii ambaye ameshiriki cypher kubwa ya Afrika ni nani?
la Young Lunya.
Wapo unaongelea kitu gani? Kwa hiyo vitu vyote vina fact. Kila mtu anawakilisha sehemu kwa kipindi chake, kwa muda wake, kwa jambo lake. Si unaelewa? Inategemea na consistency.
Sema Petit kazungumza. Petit bana kanitengenezea mazingira sijibu hili swali.
Oh, wewe ni umeuliza ni swali ambalo mimi yani nina jibu lake hilo swali lako. Lakini sio msanii mmoja.
Msanii namba moja kutoka Tanzania anayefanya vizuri kimataifa.
Sio mmoja anayefanya vizuri, si tushavuka huko. Tunao wengi, wewe niambie Petit.
Bongo saizi wasanii wanaofaa vizuri wako wengi baba.
Wewe niambie Petit Lilika wasanii wangapi wanafanya vizuri?
Wako wengi.
Okay, basi hata watatu.
Marioo, Rayvanny, Harmonize.
Diamond shemeji
Zombie. Zombie Joe, zombie, zombie. Zombie sikia zombie.
Bana.
Wewe ni producer, zombie sikia.
Karibu sana hapa BSN Pizza. Tupo na washikaji.
Zombie, unakubaliana na Petit?
Bana, tuko BSN Pizza leo. Ni siku ya BSN kama mnavyoiona.
Oya, zombie sikiza, jibu. Oya.
Is here, we here, and me and my brother BSN, we come a long, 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 long way.
Okay, sasa tutapiga story. Sikia. Zombie, sikia, zombie.
No.
No, huyu hanywi pombe. Zombie sikiliza, sikia, njoo.
Mimi sitaki kufanya interview leo.
Sikia.
Sifanyi interview.
Unakubaliana na Petit?
Sifanyi interview.
Unakubaliana na Petit?
Kila mtu ana mawazo yake. Kila mtu ana mawazo yake. Kwa hiyo kitu cha kawaida.
Okay. Sasa kwa nini hajamtaja Diamond pale?
Sasa ni kila mtu ana mawazo yake. Mtafute yeye muulize.
Unahisi ni sahihi alichokisema kwa upande wako?
Mtafute yeye muulize. Mimi naona Diamond msanii anafaa vizuri international.
Hai.
Yeah, naona hivyo. Msanii namba moja.
Anachuki Petit eh?
Hana chuki. Sasa kila mtu anaona anachokiona.
Petit Money Rasta wa kuache Baba Taraji, AKA nyingi sana, AKA nyingine.
Batika yo wakulese Baba Kian, Baba Kaya, Baba Taraji, Rasta Safi. Yeah man.
Hujamalizia lingine, manager, official manager wa Young Lunya.
Hilo linaeleweka, lipogo tu.
Hebu nikusawazishe kidogo Roger. Ni official manager wa number one hip hop artist in Tanzania. Niko sahihi?
Jamani, sahihi kabisa, wala hujakosea.
Okay.
Lakini
Na ukienda kwenye duka lote kesho, agiza ni kinywaji afu nicheki.
Petit kuna baadhi ya wasanii hawataki kukubali kwamba Lunya ni msanii ambaye pia sasa hivi tunamweka kwenye namba nzuri kwa baadhi ya wasanii wa kibongo bongo. Imefikia pahala kuna baadhi ya wasanii wanaibuka na kuanza kumdiss Lunya. Unaichukuliaje kwanza hiyo? I think umekutana na diss track za Young Lunya ambazo pia watu wanajaribu jaribu kumdiss, si ndio?
Huwezi kumforce ni kila mtu Ampende Lunya, na kila mtu yeye ana maono yake, yani jinsi anavyoona. Na ndio maana hata mimi nikiwaga naandika kwa maono yangu mimi, siandiki ni kwa maono ya mtu mwingine. Umeona? Kwa hiyo diss track zimekuwa nyingi sana. Yes, zinaonyesha kwamba Lunya ni mkubwa kiasi gani, na ndio maana diss track zimekuwa nyingi. Lakini kama ingekuwa ni msanii wa kawaida, usingeona diss track zote zimetoka. Diss track zimekuwa nyingi ndio zinaonyesha kwamba ukubwa wa Lunya ni kiasi gani, ambapo akifanya jambo tu kila mtu anataka kumdiss. Kwa hiyo simweke yani kwenye level za hao waliomdiss.
Hebu tuambie kidogo Petiti Money.
Na
Unadhani watu wana disrespect Lunya kwa sababu ya umri wake, au unadhani of course kutokana na age yake jinsi ilivyo na mambo ambayo ameyafanya kwenye game hayashabihiani, ndio maana watu wanamchukulia poa, labda pengine kwa kama ni brother fulani hivi, mtu mzima fulani hivi, watu wangepay attention na yeye, au sometimes ni chuki tu za watu
mi sioni kama wanamchukulia poa hivyo, lakini sometime ni chuki.
hizo kuhisi kwamba
Mtu yote anapoelekea ni kufanikiwa au anaponifanikiwa, chuki zinakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo Lunya ni msanii wa hip hop ambaye kafanya vizuri miaka mitatu hii, na umeona na anaendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo chuki lazima ni zitakuja nyingi sana.
Okay.
Yeah, man. Yaani chuki zipo tu pale unapopata mafanikio ni chuki ndo zinazidi yani kuwa nyingi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu.
Okay. Hivi utaratibu wa Petiti Money kufanya kazi na wasanii waga uko vipi? Tumeshuhudia ukiwa nyuma ya wasanii wengi sana, lakini mwisho wa wasanii hao na wewe kwenye kufanya biashara huwa hatujui. Pengine huwa hauna mikataba na wasanii ambao uliokuwa unafanya nao kazi au ambao umekuwa ukifanya nao kazi, kiasi cha kwamba ikifika stage wakaamua kumove, wanaweza kumove bila kuleta shida yoyote, labda kuleta purukushani zozote.
Sometimes ni mambo ya mikataba na kwa ni mambo ya private sana, lakini kila mtu anapoamua ni kufanya ni kazi na mtu, moyo tu kwanza ukiridhia wewe kufanya kazi na mtu, ule ni mkataba wa kwanza ambao ni mkataba mzito sana. Kwa hiyo wasanii wengi nilikuwa nao ni kweli na wamepitia kwenye mikono yangu na nimesupport wasanii wengi, na changamoto za wasanii zinakuwepo, zipo nyingi. Leo sio siku yake ya kuzungumzia sana mambo ya changamoto, lakini wasanii wanakuwa na changamoto zao fulani hivi. Lakini nashukuru Mungu, Lunya tangu nimeanza naye from scratch, tumepambana mpaka tulipofika, still tupo wote na tunaendelea kupambana. Ni msanii ambaye pekee, ni msanii ambaye pekee ambaye, yani sijui niseme vipi, ni msanii ambaye ni pekee ambaye yeye aliondoka na msimamo wake ambao hakutaka ni kuacha mtu ambaye alionikuwa naye nyuma au aliyomsupport nyuma.
Okay, sawa.
Yeah. Wewe ushanielewa nilivyozungumza? Yeah man.
Nimekuelewa vizuri. Kulikuwa kuna utaratibu fulani hivi, kulikuwa kuna gang fulani ya Kinondoni, wasanii fulani kutoka Kinondoni kwenye industry ilikuwa rahisi sana kupenetrate kwenye game. Lakini sasa hivi competition imekuwa kubwa, watu wanatoka mikoani, wanatoka wapi, wanakuja kubattle hapa hapa mjini Dar es Salaam. Unaonaje hii changes ambayo iko sasa? Je, bado Kinondoni ni center ya wasanii wengi kama ilivyokuwa hapo awali, au sasa hivi maji yamejaa Kinondoni?
Ni Kinondoni, kama ni Kinondoni ndio center ya wasanii wengi, sio wasanii tu, wacheza mpira, waigizaji, vichekesho na watu wa tasnia mbalimbali. Kinondoni ni sehemu ambayo ni center. Kinondoni hawezi kushuka wala kusema sijui
Wanasema Tabata iko moto sasa hivi.
kivitu vingine, lakini kwa jinsi ulivyozungumzia wewe, Kinondoni iko juu na iko mikono ni sawa, lakini Kinondoni ni sehemu ambayo wasanii wengi wanaishi, na pia ni Kinondoni iko mikono salama chini ya Nyandu Tozi.
Yaani Tabata kwamba wasanii wengi sasa hivi wanakaa Tabata.
Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna changamoto yoyote pale.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini pia Petit tuambie, wewe ni kijana, si ndio? Kinondoni pia inatajwa kwamba kuna vijana wengi sana ambao twende sasa tuelimishe kidogo. Waraibu sana wa madawa. Kuna watu wengi sana ambao wanatajwa pia katika center Kinondoni wapo, ina produce na watu wa aina hiyo. Wewe ukiwa kama kijana ambaye upo kwenye sanaa pia, na wengi wao naambiwa kwamba walishawahi kuingia kwenye sanaa, ikatokea kama vile mambo mengine yameshindikana, ikatokea wameingia katika uraibu wa madawa ya kulevya. Wewe binafsi Mtoto wako anakuwa upo kwenye hudi ya Kinondoni. Ni vitu gani ambavyo unaweza ukamguide mtoto wako asiingie katika lile kundi ambalo vijana wengi pale Kinondoni wameingia?
Ni malezi, na ndio maana sasa hivi wazazi tunakuwa tunashauriwa sana ni tuongee na watoto wetu sana, kwa sababu ni changamoto ni nyingi sana, lakini hilo janga ambalo wewe umelizungumzia Ramadhani ni janga ambalo ni kubwa sana. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuongee na watoto wetu vizuri, umeona, tuwalee katika maadili mema, na pia ni vijana ambao wanapitia hizo changamoto au wanatumia hizo changamoto, ni sio vitu vizuri, na ndio maana sisi wenyewe tunapingwa hata na serikali yetu na wazazi wetu na ni kila mtu ambaye anatuona kwamba kitu ni kama hicho nikifanyika ni kinaonekana ni sio kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nawashauri ni vijana wenzangu waishi kimsimamo, wapambane kimaisha na wajali familia zao.
Swali langu lingine, Petitmoney umekuwa karibu sana na familia ya EFM. Watu sasa wakasema Petitmoney ni mtangazaji, producer, ni nani EFM? Kwenye event nyingi za EFM utamkuta Petitmoney. Kwenye mambo mengi unamuona sasa huyu mtu yupo kwenye management, lakini hatujui Petitmoney haswa ni mdau tu pale EFM au ni mwana tu wa bosi.
Familia.
Why not sehemu zingine, radio zingine? Au wewe Majei uko nao sana?
Ama kuna ushikaji wowote?
Familia, oh yeah, familia ni EFM au Majei?
Kiujumla wote ni familia yangu. Mwacheni ni brother na mheshimu mtu wangu, umeona, na mrespect sana. Kwa hiyo mimi ni moja ya familia ya EFM. Kwa hiyo sio Majei tu peke yake, bali ni jengo zima la EFM. Mimi wale ni ndugu zangu, kwa hiyo hivyo naishi nao vizuri.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.